Mtazamaji wa Ayoma Media, tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao siku ya kesho utakuwa na kibarua kizito kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Nikizungumza hivi namaanisha kwamba kesho Young Africans anashuka dimbani kwenye second preliminary round ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudani. Na Al Hilal wenyewe ninawazungumzia ndio hawa hapo unawatazama kupitia chaneli yako pendwa ya Ayoma Media. Na tayari Al Hilal kutoka kule nchini Sudani wamefika Tanzania siku ya jana, na leo hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya mazoezi ya mwisho na maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Uwanja utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na wao tayari wako hapa wanafanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo siku ya kesho dhidi ya Young Africans. Tulimsikia kocha Florent Ibenge akizungumza kwamba moja kati ya timu nzuri zinazofanya vizuri sasa hivi ni Young Africans mara tu baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Alizungumza na waandishi wa habari kwamba Young Africans kwa sasa wako vizuri ukilinganisha na Simba. Akizungumza hayo, pengine watu ambao wanafuatilia mpira watakuwa wanamuelewa kwa sababu alishacheza katika ardhi hii ya Tanzania hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sports kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita na hakufanikiwa kupata matokeo katika uwanja huu. Lakini amewazungumzia Young Africans siku ya kesho. Lakini kocha Nabi naye pia alisema alitamani kuona mechi zao za Al Hilal ila alikosa, lakini walituma wafuasi wao kwenda kuwachunguza kuwa Al Hilal ni mpinzani wa aina gani na pengine mbinu zao zikoje. Lakini yote hayo tutakwenda kuyashuhudia kesho katika ardhi hii au katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na hapa ni Al Hilal wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo wa kesho. Kocha Florent Ibenge ni kocha ambaye msimu uliopita alikuwa na kikosi cha RS Berkane ya kule nchini Morocco. Mmoja wa wachezaji ambao walikuwa huko ni Tuisila Sinda.